Crown TV News.
Hapo studio ni mwenzangu Daniel Mule kutoka hapo NTV, na niko katika kaunti hii ya Machakos. Siku ingine tena niko hapa katika kaunti hii ya Machakos ili niweze kukupa tu taswira kamili kuhusu yale ambayo yanayotendeka katika sekta ya uchukuzi hapa katika stani hii ya magari ya kuelekea mahali tofauti tofauti nje ya kaunti ya Machakos, hata ndani ya kaunti ya Machakos. Kama mpiga picha wangu anaweza kuelekeza kwamba magari yako kwenye safari ya kuelekea mahali tofauti tofauti. Tunaona pia wanafunzi kama wale, kama mpiga picha wangu anaweza kuelekeza, wanafunzi wako mbioni ili kuweza kufika katika maeneo pao ama viamboni pao ili waweze kujumuika na wapendwa wao, familia yao katika sherehe ya Krismasi. Tunaona kwamba shule tayari zimeweza kufungwa, na katika swala hili la siku ya leo tutaweza kufanya mahojiano na wachukuzi wa magari, tunaweza kufanya mahojiano na taniboi, na pia tutafanya mahojiano na madereva wa katika haya mabasi ambayo mnayoona hapa. Na siku ya leo nafanya mahojiano na siku ya leo tutafanya mahojiano na wachukuzi ambao naona hapa, kama mpiga picha wangu anaweza kuelekeza. Siku ya leo tutazungumzia swala hili. Tunaona kwamba mwaka unakamilika, na mwaka ukikamilika, tunaona kwamba kutoka Januari hadi sasa mwaka, siku za kuhesabu ndo mwaka uweze kukamilika. Je, kama wachukuzi wa magari wanapendelea nini ili serikali iweze kuwasikia, ama wanapendelea nini ili labda sekta ya uchukuzi iweze kuingilia kati, iweze kuingilia kati hata bungeni swala hili liweze kumfikia hata rais, na pia tutazungumza nao. Wacha nianze na mmoja. Naam, hujambo? Naomba ongee kwa sauti. Uko live katika runinga ya NTV. Naomba mtajie jina lako kamili mtazamaji.
Jina langu naitwa Richard Msembi.
Naomba ongeze sauti tafadhali.
Jina langu naitwa Richard Msembi.
Naam, Bwana Richard, wewe labda utueleze, labda unafanya na sako gani hapa katika stani hii?
Mimi niko katika sako ya Kutisa.
Aha.
Sako kutoka Machakos, kutoka Maloloni mpaka Kitui. Ndio tunafanyanga hii kazi ya matatu, mimi ni dereva. Sasa hali ya udereva na hii kazi ya matatu iko chini sana. Juu watu wengi hawataki kwenda nyumbani, ndio hii shindano inasemekana watu wadungwe shindano ndio wakiingia kwa matatu wawe na ile certificate ya matatu. Sasa watu wengi wanaogopa kwenda nyumbani. Sasa iko chini.
Na je, pendekezo lako kwa serikali ni lipi ili waweze kuangalia katu swala hili la kudunga shindano ndio posa upate certificate hiyo?
Katika hiyo shindano la certificate, serikali iangalie sana juu watu wengi wanaogopa. Juu unaweza dungwa hiyo shindano kuwe na ugonjwa ingine, hiyo shindano ikuaffect. Kwa hivyo waangalie wenye wanadungwa shindano, waangalie kama wako na magonjwa.
Na je, kama mchukuzi wa magari ama gari lako ambalo unalifanya kazi, je, kutoka Januari hadi sasa Disemba, labda ni changamoto gani ambayo mmepitia kama waendeshaji magari?
Ile tumepitia ni hali ya abiria kusafiri na wasafiri juu pesa hatupati, mafuta imepanda juu. Sasa unaona tukibeba watu tunawabeba na pesa kidogo. Sasa mafuta nayo gari inatumia mafuta mingi juu bei ya mafuta iko juu.
Oh, shukran sana Bwana Richard kwa swala lako. Na mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kutoka kwa Bwana Richard ambaye ni dereva kutoka sako moja ambayo inayobeba watu kutoka eneo hili la Machakos hadi kaunti ya Nairobi, na ameweza kuongelelea swala lile la watu kudungwa sindano ili waweze kujikinga na maradhi haya ya COVID-19. Na sitomaliza kama sijazungumza na mwingine. Hujambo?
Mimi sijambo.
Naomba utoe samani barakoa kiasi ndio usikike.
Mimi sijambo.
We labda naomba mueleze mtazamaji jina lako kamili. Naomba angalie kwenye kamera.
Mimi nasema mimi naitwa Dominic Kioko Makali. Dominic Kioko Makali.
Naam, Bwana Dominic, wewe kama Mkenya, swala lako ama ungependa kuambia nini serikali ambayo inakutazama ama mtu yeyote ambaye anakutazama kuhusu swala la uchukuzi hapa nchini?
Mimi mtu wa mkokoteni, mimi nafanyia kazi hapa. Ile kitu nasema watambue, hata kama mkokoteni ni mahali ya uchukuzi, watambue sisi kama Wakenya tuko na familia, Kuna watu wetu watuambie kwa hata kama nini, si ni watu wa mkokoteni, ndio hiyo kazi watu wanaidharau, lakini hiyo tumetambua kama kazi inaisha familia, inafanya mambo.
Na je, kama Mkenya, kuhusu swala lile la watu kupata chanjo kabla waingie kwenye magari, na hilo ni swala ambalo serikali wameweza kuingilia kati ifanyike kwa kila Mkenya, ungependa kusema nini kuhusu swala hili?
Mimi nimeunga serikali kwa hiyo jambo. Kila mtu anafaa apigwe chanjo nini ndio maisha yaendelee.
Naam, shukran sana bwana Dominic.
Ndio Kioko Makao.
Aya, asante sana.
Asante sana.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyo ni bwana Dominic ambaye ni mwendeshaji mkokoteni ambaye ameweza kuzungumzia swala lake hili, pia swala lake la kuweza mambo kuhusu mikokoteni pia iweze kuingilia kati na serikali ya nchi yetu ya Kenya. Natumai kila swala ambalo limeweza kuzungumzwa hapa litaweza kuangaliwa. Kama nitapata mwisho tu ambaye nitaweza kuzungumza naye. Jambo.
Mimi ni mzee wa hii kiwanja, mimi ni mzee wa hii kiwanja, na ile kitu naona iko hapa Kenya ni upungufu wa pesa. Haya, kuongezea ugonjwa hii ya korona, na hii ugonjwa wa korona, wale hawana akili wataangamia, wale wako na akili hawataangamia. Kwa hivyo tufuate amri zote zile zimeandikwa na daktari. Mtu avae barakoa na atungwe sindano, kwa sababu hii ni magonjwa ya kila mtu na hii ni ya dunia yote. Kwa hivyo nataka tujikinge, kila mtu ajitahidi aokoe maisha yake. Na ile upungufu ya pesa, naomba serikali ya Kenya iongeze pesa. Kuna ukame wa pesa hapa Kenya na nchi zingine.
Naam, asante sana. Huyo pia ni mtu ambaye ameweza kuzungumzia swala kuhusu kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19 wakati huu hata watu wakaenda katika shamra shamra za kuadhimisha siku ya Krismasi pamoja na siku ya kuadhimisha mwaka mpya hapa nchini na dunia kwa ujumla. Na pia amezungumzia kuhusu swala la pesa. Pesa ni kitu ambacho kinatakikana sana katika nchi yetu ya Kenya ili kuweza kujikimu maisha, na amesema kwamba pesa hapa nchini ni kiasi na kupata pesa sio rahisi. Natumai pia serikali itaweza kusikia swala la Mkenya huyo ambaye ameweza kuzungumza. Mimi nakurejesha hapo studioni mwenzangu Bwana Daniel Mule hapo NTV, na nita studioni Bwana Daniel Mule.